Muda kidogo uliopita tumeripoti story kuhusiana na dada aitwaye Alice wa kishua ambaye anamtupia shutuma nzito na nyingi Nandy kwamba ni yeye ndo alivujisha huo mkanda, hiyo video ambayo inasambaa mtandaoni, na kwamba Nandy anatafuta kiki katika muziki wake na vitu kama hivyo. Ametupa shutuma nyingi sana. Hiyo ni taarifa ambayo ipo nyuma kidogo tu, unaweza ukaenda kuisikiliza alichokisema Alice. Lakini yeye anasema kwamba ni mpenzi wake na Billnass, na anamuita habi, anamuita mume wake. Nimeona comments nyingi sana, baadhi ya watu wakimshambulia kwamba kwa nini anajiita mke ama anamuita Billnass husband wakati bado hajaolewa na mambo kama hayo. So hiyo ni taarifa ambayo Billnass amesikia hapa SNS, na akawa amenitumia ujumbe akiniambia kwamba huyo mwanamke simfahamu wala sijawahi kumuona, sijamfollow, sijui kama amenifollow. Ni jina geni sana kwangu, lakini naona anapata fame kupitia hiyo situation bila kujali athari kwenye upande wa mahusiano yangu. Lakini pia amekuwa akimtuhumu Nandy as if nimemtuma na kosa jinsi ya kulitatua hilo. Kwa hiyo hii ni headache nyingine ambayo Billnass anabidi akabiliane nayo kwa mujibu wa maelezo yake. Inaonekana ni kwamba huyu sio girlfriend wa Billnass. Billnass amemkana, hamfahamu kabisa huyu Alice wa kishua. Amemwongezea mtihani mwingine kwa sababu katika mahusiano yake sasa ambao ni real pamewaka. Sababu inabidi aanze kusolve kesi hizi mbili ama na zingine zinazojitokeza ya kuvuja kwa huo mkanda ama video hiyo ambayo inaonyesha wakiwa na Nandy kitandani, video ambayo imetrend sana mtandaoni. Lakini vile vile sasa huyu msichana ambaye kwa Billnass kumbe ni stranger anasababisha tena mvurugano mwingine katika uhusiano wa Billnass pamoja na mpenzi wake ambaye sasa ndo real. Kwa hiyo kwa kweli iko very dramatic, na kuingia katika peji ya Alice wa kishua utakutana na amekuwa maarufu katika kipindi kifupi pia. Ni kweli amepata fame kupitia situation hii kama ambavyo Billnass amesema. Lakini ndio hivyo tena, kwa maneno yake Billnass, huyu msichana sio girlfriend wake na wala hamfahamu. Sasa sijui huyu msichana kwa nini anaongea hivyo, kama ndivyo ambavyo kweli Billnass amesema. Drama juu ya drama. Lakini baada ya Billnass kuwa ameniambia hivi, nikamuuliza vipi kama ukizungumzia kidogo kuhusiana na huyu msichana ili uweze kutatua, kwa sababu unajaribu kutatua tatizo hili kama ambavyo umesema. Akaniambia kwamba naomba umcheki meneja wangu atalizungumzia hilo, ila kwa sasa mimi bado siko sawa. Billnass kama ambavyo amesema hapa ni kwamba hii situation, hii hali iliyotokea imemchanganya sana na hayuko sawa, pengine kiakili, kihisia na mambo mengi sana kutokana na hili ambalo limetokea. Na Nandy vile vile mwenyewe pia katika post zake mbili alizoziweka Instagram, yeye pia amesema hayuko sawa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kikweli wanapitia wakati mgumu sana. Kama ushauri uliotolewa na post iliyopita na barua ya Elieza Gibson pamoja na ushauri wa Jabil Saleh wa EFM, nadhani ni kweli imetosha kwa jinsi ambavyo wamekwisha tukanwa. Nadhani inatosha sasa kuwasamehe na kuwapa moyo, kwa sababu kama ambavyo wao wenyewe wanasema hawako sawa, wanahitaji kuliwazwa na kiukweli wanahitaji hiyo. Kwa hiyo chonde chonde, tupunguze kidogo makali ya maneno, wameshajifunza na kwa hakika hawatarudia tena. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.